Ametutekelezea sisi kijiji cha Mawero 100%. Hata hapa nimesuka nywele nzuri sana zimesimama. Nilikuwa siwezi yani hapa nasuka sababu najua maji yatakamilika muda wowote. Siwezi kujitwisha tena ndoo kichwani. Hivyo tu nao tunawashukuru, maana walikuwa wanatupambania. Sio rahisi kata moja kupata maji vijiji vyote viwili. Sio rahisi hivi.
Ametutua ndoo kichwani kwa sababu tulikuwa tunashindwa kusuka nywele nzuri, tulikuwa tunashindwa kuzaliana, maana saa 8 za usiku tunakuja kusukumana kwenye maji, tunaacha ndoa zetu. Waume zetu walikosa amani sana na sisi. Kwa hiyo tunapotoka nyumbani wenyewe wanafuata nyuma, anahakikisha je, unafika mtoni au kuna sehemu nyingine unakoelekea.
Kwa tunapigwa ngumi na bwana zetu tukija kwenye kisima hicho. Tuliteseka. Lakini baba alijua tumechepuka. Kumbe tuko kusubiria maji. Saa hizi baba ametutua ndoo huyo mwanamke. Tunasema asante Mungu. Tunasema asante Mungu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wetu Masache. Asanteni sana uongozi wote. Ndoo tumetuliwa wa baba. Tutasuka nywele zitakuwa kama mlima Kilimanjaro.
Jambo lingine ni waombe kutunza huu mradi. Changamoto iliyopo, tunajenga hii miradi, wengine wanakata mabomba, wengine wanahakikisha kwamba mradi wanauhujumu. Kwa hiyo nyinyi nawaona nyinyi watu waelewa sana, naona mko vizuri sana na najua huu mradi mtautunza. Na hapa bahati nzuri mnaye diwani jembe, yaani diwani mpambanaji. Wangapi wanasema?